Shirika la Afya Duniani WHO Jumanne limesema kwamba mlipuko unaoshukiwa wa ugonjwa hatari wa Marburg nchini Tanzania umewaua watu wanane na kuonya kwamba hatari ya kusambaa kwa ugonjwa huo nchini humo ni kubwa. Idara hiyo ya afya ya Umoja Mataifa imesema ilitoa taarifa kwa nchi wanachama siku ya Jumatatu kuhusu mlipuko unaoshukiwa wa ugonjwa wa virusi vya Marburg katika mkoa wa Tanzania wa Kagera. Tunayo taarifa ya kesi 9 kufikia sasa, ikiwa ni pamoja na watu wanane ambao wamefariki. Tunatarajia kesi zaidi katika siku zijazo kadri uchunguzi wa ugonjwa unavyoendelea, mkurugenzi wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema kwenye mtandao wa X. Ameongeza kuwa WHO imetoa msaada wake kamili kwa serikali ya Tanzania na kwa jamii zilizoathirika. Tangazo hilo linajiri chini ya zaidi ya mwezi mmoja baada ya WHO kutangaza kuwa mlipuko wa Marburg katika nchi jirani ya Rwanda ambao uliua watu 15 umedhibitiwa kabisa. Marburg husababisha homa ya kutokwa na damu inayoambukiza sana. Virusi hivyo vinaambukizwa kutoka kwa popo na ni vya familia moja kama virusi vya Ebola. Jeshi la Sudani Jumanne lilikanusha kuhusika kokote katika mashambulizi dhidi ya raia katika jimbo la kati la Al Jazeera baada ya makundi ya haki za binadamu kulishtumu pamoja na wanamgambo wa shirika wake kwa kuua watu 13 wakiwemo watoto wawili. Kundi la wanasheria ambalo limekuwa likikusanya ripoti kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu katika vita vya miezi 20 kati ya jeshi na wanamgambo hasimu limesema mashambulizi katika mji wa Umm al-Qura mashariki mwa Al Jazeera yalianza wiki iliyopita wakati jeshi lilipokuwa linasonga mbele kuelekea jimbo hilo. Siku ya Jumamosi, jeshi lilichukua tena udhibiti wa mji mkuu wa jimbo hilo Wad Madani na kuwafurusha wapiganaji wa kikosi cha Rapid Support Forces RSF ambao walikuwa wanadhibiti jimbo la Al Jazeera tangu mwezi Disemba mwaka 2023. Kundi hilo la wanasheria Jumatatu lilishtumu jeshi na wanamgambo wa shirika wake kwa kuwashikilia raia kadhaa wakiwemo wanawake katika kile ambacho limekielezea kama sehemu ya kampeni inayolenga jamii za kikabila na kieneo zinazotuhumiwa kushirikiana na RSF. Walisema vitendo hivyo vinajumuisha mauaji ya kiholela, utekaji nyara, udhalilishaji wa kimwili na kisaikolojia na mateso. Chama tawala cha Komoro cha Convention for the Renewal of the Comoro cha Rais Azali Assoumani Jumanne kimeshinda viti 28 kati ya 33 bungeni katika uchaguzi wa bunge uliofanyika Jumapili. Harrison Kamau anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, matokeo hayo yametangazwa na tume ya uchaguzi na kuthibitishwa na mahakama ya juu, ikiwa na maana kwamba chama hicho kitaendelea kushikilia wingi wake bungeni kama ilivyokuwa awali. Baadhi ya vyama vya upinzani vilisusia zoezi hilo la Jumapili, vikilaumu chama tawala cha CRC kwa wizi wa kura. Comoros ni taifa lenye visiwa vitatu karibu na ufuko wa mashariki mwa Afrika karibu na Madagaskar. Taifa hilo limekumbwa na mapinduzi kadhaa ya kijeshi tangu kujipatia uhuru wake kutoka kwa Ufaransa mwaka 1975, ambapo Assoumani ambaye alikuwa mwanajeshi alichukua madaraka kwa mara ya kwanza 1999 kupitia mapinduzi. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 66 aliondoka madarakani 2006 baada ya kuhudumu kwa muhula mmoja, lakini alirejea kwenye siasa tena na kushinda urais kwenye uchaguzi wa 2016. Tangu wakati huo amekuwa rais wa Comoros baada ya kushinda kwenye uchaguzi mara tatu. 2018 alishinikiza marekebisho ya katiba yaliyomruhusu kuongeza muda wa mihula ya kumaliza makubaliano ya awali kwamba urais ungezunguka miongoni mwa visiwa vyote vitatu.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC. Marekani na Qatar Jumanne zimesema kwamba mazungumzo kwa ajili ya sitisho la mapigano kati ya Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza yanakaribia kufikia makubaliano baada ya mazungumzo yaliyokwama kwa miezi kadhaa, licha ya kuwa pande zote zimekuwa zikijaribu kushughulikia masuala ya mwisho. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema katika hotuba jijini Washington, "Naamini tutapata sitisho la mapigano," lakini aliongeza, ni wajibu wa Hamas kutoa idhini yake ya mwisho. Akizungumza katika mkutano wa kila wiki, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Qatar Majed Al Ansari alielezea mazungumzo yanayoendelea kuwa katika hatua za mwisho na katika hatua ya karibu kabla ya makubaliano, huku pia akionya dhidi ya matarajio ya kupita kiasi hadi makubaliano yatakapotangazwa. Qatar, Misri na Marekani zimeongoza juhudi za miezi kadhaa kujaribu kusimamisha mapigano hayo, huku mazungumzo ya Jumanne mjini Doha yakilenga masuala ya mwisho ya makubaliano. Hamas imesema inasubiri ramani kutoka Israel kuonyesha ni sehemu gani za Gaza itaondoa wanajeshi wake katika hatua za awali za kusitisha mapigano. Rais mteule wa Marekani Donald Trump Jumanne ametangaza mipango ya kuunda idara mpya inayoitwa Idara ya Mapato ya Nje kukusanya ushuru na mapato mengine kutoka mataifa ya kigeni. "Tutaanza kuwatoza wale wanaopata pesa kutoka kwetu kupitia biashara, wataanza kulipa," Trump aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii Truth Social. Alilinganisha mpango wake wa kuunda idara hiyo na idara ya kukusanya mapato ya ndani ambayo ni mamlaka ya kitaifa ya kukusanya kodi ya ndani. Kuunda idara hiyo mpya kutahitaji sheria itakayopitishwa na bunge, na Warepublican wana wingi wa viti katika baraza la wawakilishi na katika baraza la Seneti. Tunaelekea kule Kenya ambapo makundi ya kutetea haki za binadamu yanalaumu polisi kutokana na ongezeko kubwa la utekaji nyara katika siku za hivi karibuni dhidi ya watu wanaokosoa au kupinga sera za serikali. Wanaharakati wamesema kuwa takriban watu 29 hawajulikani walipo, suala linalozua wasiwasi kuhusu utawala mbaya. Victoria Amunga akiwa Nairobi ameandaa ripoti ifuatayo ambayo inasomwa hapa na Harrison Kamau.
Mchora vibonzo wa Kenya Gideon Kibet anakumbuka kisa cha Disemba mwaka jana ambapo watu wasiojulikana walimfuata alipokuwa akiingia basi akitoka kwenye mkutano kwenye mji mkuu wa Nairobi. Anasema kuwa alilazimishwa kuingia ndani ya gari na kisha kuzungushwa kwa kilomita kadhaa.
I heard her saying, "Mko wapi?" Out of sudden, about four men sprang and wakanishika kwa mwili. After hapo niliweza kuwekwa ndani ya gari na watu walikuwa wame mask themselves na wakaweza kurarua shati langu, kufunga nayo macho na wakanifunga mikono.
Kibet amekuwa akichora vibonzo vinavyokejeli serikali kama vile kuchora picha ya Rais William Ruto akiwa kwenye jeneza na kuzua mjadala mkubwa. Kesi yake ni miongoni mwa nyingine 82 za watu waliotekwa nyara au kupotezwa kwa lazima ndani ya miezi 6 kulingana na Kamisheni ya Kitaifa ya Haki za Binadamu. Ingawa Kibet na wengine wanne wameachiliwa, hali ni tofauti kwa darzeni wengine. Kenya imeshuhudia ongezeko kubwa la asilimia 44 ya utekaji nyara kati ya Septemba 2023 na Agasti 2024 kulingana na ripoti ya kitaifa ya usalama. Maafisa wanasema kuwa ongezeko hilo ni kutoka asilimia 36 kati ya Septemba 2022 na Agasti 2023. Wengi waliotekwa nyara wamekuwa wakikosoa utawala mbaya, makundi ya kutetea haki za binadamu yamesema. Irungu Houghton ni mratibu mkuu wa Amnesty International nchini Kenya.
What we are seeing essentially is the use of
Tunachoshuhudia kwa sasa ni matumizi ya nguvu nje ya sheria yanayofanywa na maafisa wa usalama pamoja na hofu kubwa miongoni mwa wananchi wanaolalamikia utawala mbaya au kukosoa serikali.
power and fear among either citizens that are legitimately protesting against bad governance or raising their concerns with government.
Baadhi ya Wakenya wamegeukia mitandao ya kijamii kulalamikia serikali kuhusu maswala kama kupanda kwa ushuru na ufisadi. Lakini kwenye hafla ya umma Jumapili, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alitaja watu hao kuwa wahalifu, huku akikanusha kuwa polisi wanahusika kwenye utekaji nyara.
If the criminals and people with bad behavior have moved from being manual to the digital space, I want to tell them we will follow.
Iwapo wahalifu na watu wenye tabia mbaya wamehamia kwenye mitandao ya kijamii, nataka kuhakikishia kuwa tutawafuata huko, kwa kuwa huko ndiko tunataka kuhakikisha sheria inafuatwa.
I want to tell them we will follow you there, because that is where we want to ensure that there is law and order.
Mawakili wa Kenya wameshinikiza mahakama ya juu kuwajibisha mkuu wa polisi kutokana na utekaji nyara huo. Kulingana nao, serikali inakwepa kuwajibishwa. Gloria Kimani ni mwanachama wa muungano wa mawakili Kenya na anasema kuwa swali lao kuu ni kwamba tangu Julai hadi leo hakuna uchunguzi uliofanywa wala kukamilishwa na hatuambiwi na polisi ni nani anayehusika. Mkuu wa polisi wa Kenya Douglas Kanja na mkuu wa idara ya uchunguzi wa kihalifu Mohamed Amin wanatarajiwa kufika mahakamani Ijumaa ili kujibu kuhusu utekaji nyara. Hapo nyuma wote wawili wamekaidi mara tatu amri ya kufika mahakamani ili kuelezea suala hilo.